Usisahau kusubscribe, like na
Habari za saizi, kwa majina naitwa Eva Albert Mutwe. Mimi ni naishi Kigoma, lakini pia ni mzaliwa wa Kigoma. Mimi ni graduate, nimehitimu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nikiwa ninasomea masomo ya Political Science and Public Administration ama sayansi ya siasa na utawala wa jamii. Nimemaliza mwaka 2016 na kutokea hapo nimekuwa nikipata ajira za muda mfupi kutoka katika ofisi na mashirika mbalimbali, mengine ya kimataifa lakini mengine ya ndani ya nchi yetu. Nimefanya kazi na benki ya TPB, Tanzania Postal Bank, kwa kipindi cha miezi 6 kama intern, lakini pia nikafanya kazi na shirika la Oxfam la kimataifa, lina deal na mambo ya wakimbizi Kibondo huko. Nimefanya nao kazi kwa muda mfupi takriban miezi 3, lakini pia nimefanya kazi na international organization nyingine inaitwa RTI International. Ofisi yake iko based Mtwara, lakini makao makuu yake yako Dar es Salaam kwa Tanzania. Baada ya hapo nimefanya kazi na TALA, Tanzania Land Alliance. Hayo ni mashirika machache ambayo nimefanya nayo kazi kwa kifupi. Lakini mimi kwa sasa sio mwajiriwa kwa sababu kama nilivyotangulia kusema zilikuwa ni ajira za muda mfupi nazo zimefika mwisho. Hivyo kwa sasa ninatafuta tena ajira ya kuajiliwa. Kama una ofisi yako au una biashara yako ni kubwa inahitaji mtu wa kuimanage kwenye masuala ya utawala na utumishi, yani human resource management na administrative office au administrative officer, hiyo nafanya vizuri, ndio profession yangu. So kwa sasa nina sell career yangu kwako wewe mwenye ofisi, kwako wewe mwenye business, kwako wewe mwenye institution au organization yoyote ile au kampuni yoyote ile. Unaweza kunitafuta kupitia namba zangu ambazo zitawekwa hapo. Lakini pia nikaona siwezi kukaa tu bila kufanya kitu chochote nikiwa ninasubiria au ninatafuta ajira nyingine. Niliamua kujiajiri mwenyewe. Mimi ni fundi, nina design, ninatengeneza nguo tofauti tofauti lakini za kike. Kwa hiyo karibu, na kama utapendezwa na mimi unaweza kunitafuta tukafanya kazi pamoja kwenye masuala ya utawala na utumishi. Asante kwa kunisikiliza, ninategemea kusikia kutoka kwako punde. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na comment.